Hii ni Hot News ya MSJ TV. Mimi ni Salmin Hamza. Diwani mteule wa kata ya Mkundi mkoani Morogoro kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Seif Chomoka amewaahidi wananchi wa mtaa wa Ngelengele kutatua migogoro ya ardhi baina ya wananchi na wawekezaji wanaojichukulia maeneo makubwa bila ya kuwaendeleza.
Tunatambua baadhi ya migogoro mikubwa ya ardhi iliyopo hapa. Kuna watu wanachimba mchanga kwenye maeneo ambayo sio ya kwao. Kuna watu wanavamia maeneo ambayo sio ya kwao, wanalima, wanafanya shughuli za kiuchumi. Kuna watu wanapokonywa maeneo yao na wanaojiita wawekezaji.
Ndio inatumiza hiyo. Ndio inatumiza sana hiyo.
Tutawashughulikia.
Asante sana baba.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi haikatai wawekezaji. Kwenye maeneo mengine wawekezaji wanaleta maendeleo. Wawekezaji ni chanzo cha maendeleo. Lakini hatutaki mwekezaji mnyonyaji. Mwekezaji ambaye haleti maendeleo, kazi yake ni kunyonya watu, kupokonya mali za watu, kudhulumu watu, huyo hatumtaki. Hao tunawajua, majina yao ninayo, na kwa sababu tuko na waandishi wa habari hapa, sitaki kuwataja hadharani. Tutakuja kufanya vikao vyetu vya ndani, tutawataja, alafu kazi hiyo kabisa ni mimi.
Asante baba.
Najua niingie wapi, nitokee wapi, tuondoe migogoro ya ardhi kwenye maeneo haya.
Pia ndugu Chomoka amesema kuwa anatambua changamoto kubwa ya barabara pamoja na ukosefu wa shule katika eneo la Ngelengele, ambapo inapelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shule za mbali. Hivyo amewaahidi kutatua changamoto hiyo.
Ngerengere shule hatuna.
Hatuna kweli.
Ukichanganya na ubovu wa barabara, watoto wanashindwa kwenda shule. Watoto wa Ngerengere wanaenda Sangasanga, umbali mrefu, wanapita maporini. Watoto wa kike, watoto wadogo ni hatari. Ndio maana wazazi wengine wanaona bora asisome akae nyumbani. Tunayo shida kubwa sana ya shule. Barabara hazipitiki wakati wote. Kipindi cha mvua watoto hawaendi shule. Na haya sio makosa ya wazazi wa Ngerengere, sio makosa ya watoto wa Ngerengere. Sisi viongozi wa chama na serikali, viongozi wa kisiasa tuliopewa dhamana, hatujatimiza vizuri wajibu wetu.
Kwa upande mwingine, diwani huyo mteule amewaomba wakazi wa Ngelengele kumpa kura nyingi mbunge wa Morogoro mjini ndugu Abdulaziz Abood pamoja na mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli kama fadhila ya kutambua kazi kubwa wanayoifanya katika awamu hii ya tano.
Ndugu zangu wa Ngerengere, nawaombeni kitu kimoja. Haya yote niliyosema kwamba nitayafanya, kama hatutoichagua CCM itakuwa ni ndoto. Yatawezekana tukimchagua Abdulaziz Abood kuwa mbunge.
Soma hiyo.
Tumpeni kura za nguvu sana.
Haya.
Abdulaziz.
Azizi Mohamed Abudi awe mbunge wetu Morogoro Manispaa. Na mnajua Abudi ndio kipenzi cha watu wa Morogoro. Mnajua Abudi jinsi anavyopenda watu wa Morogoro. Tumpeni kura za ndio nyingi, ili nikimfuata nimwambie kwanza, Mheshimiwa Abudi, watu wa Ngerengere wamekupa kura nyingi sana. Rudisha fadhila kwa watu wa Ngerengere. Tuna shida 1, 2, 3. Anaambia hilo limekwisha. Tumpeni kura nyingi sana Daktari John Pombe Magufuli ili kazi iendelee. Ninyi ni mashahidi kwa kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 kutatua changamoto mbalimbali za kimaendeleo na mipango mizuri iliyopangwa ya kuleta maendeleo kwa awamu hii ya pili. Niwapeni mfano mmoja tu, kama hamjui sasa mjue kwamba uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege unajengwa kata ya Mkundi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki cha pili, kwenye msitu wa Kuni maarufu, eneo la msitu wa Kuni, manispaa ya Morogoro, kuna kujengewa uwanja wa ndege pale. Kwa hiyo baada ya ujenzi ule mtaona ndege zikipita hapa zikitua maeneo yale. Watu wa Ngerengere wengine hapa hamjawahi kuona ndege.
Usisahau kusubscribe, like na kushare. Hii ni Hot News ya MSJ TV. Langu jina ni Salmin Hamza.
MSJ